Mimi naitwa Dr. Edwin Usiriaya, ni mwenyekiti wa ule mtaa ambao unaweza kuita mtaa wa Chuo Kikuu pale Nzasa, kwa sababu sisi wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tuna makazi yetu mtaa huo wa Nzasa. Kwa hiyo tuna utaratibu wetu wa kuwa na viongozi kwenye makazi yetu. Na nitaongea tu kwa kifupi kwamba tuna kero kubwa tuseme mbili au tatu. Ya kwanza ni kama alivyoongea mama Wema Sepetu kwamba ni kelele, lakini hizi kelele maana yake nini? Nashukuru pia hata mkuu wa wilaya ameongea kuhusiana na masuala ya DBA, masuala ya decibels. Sasa mimi pia ni mtaalamu wa mazingira ambaye niko registered na NEMC kama mtaalamu wa mazingira kuanzia mwaka 2008 na pia kama mtaalamu wa ukaguzi wa mazingira kuanzia mwaka 2006. Sasa kelele za pale ni kubwa sana. Hapa tunaongelea DBA 40, lakini mimi nimefanya study kwa kutumia kichombo ambacho kinapima noise pollution kulingana na sheria ya mazingira mwaka 2004 na regulations za mwaka 2015 ambazo tunazo hapa kwenye ambazo zinatoa hizo limits za noise pollution. Sasa ukiwa kitambaa cheupe ukiwa na hiki kifaa unapata DBA ya 109, yani ni ya mwisho kabisa. Kama ni pressure maana yake unapasuka moyo. Sasa ukitoka pale ukaja hapa kwa Love Corner unapata 109 pia, kelele za pale. Yaani mkuu wa wilaya hapa alikuwa anaongelea 40. Yaani ukija Chakuama pale kwenye kituo cha watoto, maana yake unasogea nyuma kutoka kwenye eneo lile la muziki, unapata DBA 90. Yaani hazikubaliki, yani ziko ni kubwa sana. Kwa hiyo pale kituo cha watoto yatima, nakumbuka juzi tulikuwa tunapita tunakusanya zile sahihi, walilalamika sana. Alafu ukisogea sasa kwenye mtaa ambao tunakaa sisi pale geti moja pale DBA zinashuka, lakini bado ziko juu ya kiwango, zinakuwa 65 mpaka 70. Yaani kuna kelele ambazo huwezi ukalala na ni throughout the night, yani kwamba kuanzia asubuhi, amini kuanzia ile jioni mpaka asubuhi. Kwa hiyo hizi kelele nitaka tu kuongezea kwamba hizi kelele yani ni punishable by law tayari, yani ziko mbali sana, ni kubwa sana kwa kutumia hiki kifaa. Hiki kifaa ni calibrated. Tatizo la pili ni prostitution. Ule mitaa kama alivyosema mkuu wa wilaya pia kwamba ukahaba upo. Tunaongelea ongezeko moja, lakini pili na muda unaofanywa huu ukahaba. Sasa hivi mpaka asubuhi saa 1 makahaba wamekaa wako mitaani kule. Nitatoa scenarios mbili, kama kungekuwa na nafasi ningeweza kuwapa recorded audio ambayo alitoa mama mmoja jana akawa analia kwamba pale ukiwa pale kwa Love Corner mtaa wa kwanza pale, kwamba yani nje ya geti pale limekuwa ni eneo la guest. Sawa sawa. Kwamba yani ni guest kwa maana kwamba wanatumia hivi. Alafu kuna mlingoti mmoja, nguzo moja ya umeme inatumika kwa mashoga. Wamefika pale na mume wake mara nyingi wanawafukuza wale watu. Lakini sasa kuna wiki mbili zilizopita kuna mwanangu mmoja anaitwa Isaac alikuwa anaenda shuleni, aliporudi jioni wakati wanafanya homework akaniambia kitu kimoja, niongelee kwa simu kwamba "Dad, this morning we saw people naked outside along the corner." Nikamwambia where? Eti kitambaa cheupe wanajua kwa sababu yale maeneo. Nikamwambia how? Kwa hiyo ikabidi pale nijaribu kuongea naye kama mzazi, nafikiri mnanielewa. Lakini nilishindwa hata kulala kwa kweli. Kwa sababu hawa watoto wanavyokuwa wanaenda shuleni kupitia kwenye ule mtaa sasa na zile school bus, wanaona hawa machangudoa sijui tunavyowaita wako nusu uchi, wengine wamelewa, wengine wanavutana, wengine wanafanya mapenzi mpaka saa 12 asubuhi, saa 1 kabisa. Yani sio swala la uongo, ni swala ambalo lipo. Sasa scenario nyingine ni kwamba mama mmoja tena mtaa huo ni kwamba wanavyofanya hayo mambo yao wanaacha hivyo vitendea kazi vyao, kama tunaweza kusema, bila shaka mnanielewa. Sasa watoto wadogo wale watoto wake wawili, mmoja wa kiume mwingine wa kike, walienda wakachukua hizo mipira. Mmoja akawa anapuliza akijua ni baruni, lakini mwingine akawa ameweka maji, wanajaza maji kama mapulizio hivi. Kwa hiyo hali ni mbaya sana, ni ongezeko ni kubwa, alafu muda wenyewe mpaka asubuhi watoto wanaona tunaharibu kizazi. Ndio maana tuliandika malalamiko kwa mkuu wa wilaya, tunashukuru alitupokea na akatuita siku ya leo kwamba hizi kero mbili ziangaliwe, pamoja na kwamba kitambaa cheupe wako upande wa pili, lakini tunaoathirika ni sisi pia wakazi wa Wa kwake ukuu wa Kinondoni. La mwisho ni hilo la parking. Yani sasa hivi ukichelewa nafikiri yani mpaka ufanye utaratibu wa kwanza kutafuta watu kwamba unafikaje nyumbani, kwa sababu mitaa yote iko blocked na nini. Kwa hiyo sisi lengo letu lilikuwa ni hilo na kuomba kwamba sheria hii ya mazingira imevunjwa na hata hizi regulations zake ni zimevunjwa. Kwa hiyo tuweze kusaidiwa na serikali kwa maana ya mkuu wa wilaya aweze kutusaidia. Lakini pia tulishawahi kulalamika kwa level za kwa ngazi za mtendaji wa serikali, shamwambia taarifa nazo, lakini ndio hivyo, na bila shaka alishawahi kumuita nafikiri kitambaa cheupe pamoja na nanili. Lakini hata mimi mwenyewe kama mtu ambaye napafahamu hapo kwa Ravu, kwa sababu siku nyingine tunakaa hapo tunaongea ongea na wageni wetu, nilimpigia simu kabla ya hizi hatua zote, nikamwambia Ravu, watu wanalalamika sana kuhusiana na kelele zako hapo, kelele ni kubwa sana. Ndio ikabidi mimi sasa kwenda ku verify, nikampigia simu nikamwambia hapana, hii hairuhusiwi, kumbuka unavunja sheria ya mazingira, na mimi kama nilivyosema ni mtaalamu wa mazingira. Kwa hiyo akasema atafanya, atafanya, lakini kesho yake yani kelele zikawa kubwa. Mpaka mimi nakumbuka kwenye grupu lile la kwetu la wakazi wanaambia mwenyekiti, hivi uliwatukana au uliwafanya nini hao watu, mbona wameongezeka? Mimi kelele zimeongezeka maradufu. Nikaenda pale kitambaa cheupe pia nenyewe nimeongea na meneja, bahati mbaya sio hapa yupo, lakini nimeongea na meneja pale nikamueleza asubuhi asubuhi na mapema kabisa, bwana watu hawalali. Unaona. Kwa hiyo tulishachukua hatua za awali, ndio maana mwisho wa siku tukakubaliana pale na watu wanaojua sheria. Tuko na mwanasheria wetu hapa ambaye ni mtaalamu, lakini pia ana vyeo vingi tu kwa serikalini. Tukasema twende tupeleke hili maandishi kwa maandishi ili tuweze kusaidiwa. Kwa kifupi ni hivyo.
Basi unaweza kumalizia lakini.